Mastreka wote, washambuliaji hawa hawezi kulingana ubora. Yaani hilo inabidi tukubaliane.
Wanatofautiana.
Na ndio maana mpaka leo hii Na ndio maana mpaka leo hii amekuja striker Mayele.
Kila mtu ana testi yake.
Amekaa misimu hii.
Really?
Lakini kuondoka kwake Mayele amefanya mastreka wote ambao tunaona sasa hivi karibuni hapa Tanzania, hata huyu John Raphael Bocco ambao tunazungumza, tuzungumze kwamba Mayele ni bora kuliko hawa wote wakina Kagere, sijui wakina Chris Kope Mugalu, kwamba Mayele ana kitu fulani exceptional kuliko hawa mastreka wengine. Just imagine kwa misimu hii vipi angecheza misimu mitatu, minne, angecheza misimu mitano. Ndio maana tungezidi kuona picha yake kubwa zaidi. Lakini ukiachilia mbali hata hiyo, ameenda bado ligi ya Misri. Ameendelea kuonesha ubora jinsi gani jinsi alivyo. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba Salim Salim Aiyee, mchezaji ambaye alikuwa Mbuni, mchezaji ambaye yuko Coastal Union, mchezaji wa zamani wa Mwadui, miongoni mwa wachezaji bora sana, alikuwa ni striker ambaye aliimbwa kufanya makubwa, lakini leo hii hayupo. Uwezo ukafananisha uwezo wa Salim Salim Aiyee, uwezo ukafananisha uwezo wa Eliud Ambokile, uwezo ukafananisha uwezo labda wa John Raphael Bocco, sijui George Mpole, Waziri Junior. Hawa watu wote hawa wana sifa zao tofauti, wana sifa zao tofauti. Kuna striker mwingine ambaye ni mzuri akiwa ndani ya boxi, ukimletea yeye ni goal poacher. Ukimletea atakufunga. Lakini kuna striker mwingine kama John Raphael Bocco, yeye ni complete player. Atatoka nje ya box, anaweza kufanya dribbling, akaenda kushoto, akaenda kulia, akapiga sijui feints, akatoa pasi, akafunga.